Assalamu alaikum warahmatullahi, karibu katika Nyanga Online TV. Hii ni yetu sote, subscribe. Tupo hapa katika maeneo ya Kwerekwe leo, kuna sakata kidogo la wafanyakazi. Sasa Nyanga Online TV kwa sababu hii ni yenu sote tumefika ili kwa sababu ya kuweza kutuelezea. Tutakutana na uongozi wa hapa. Hii ni maeneo ya Kwerekwe mahakamani, maeneo ya Kwerekwe ni skuli mpya ambayo imefunguliwa hapa. Skuli ambayo jiwe la msingi imewekwa na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hapa tutakutana kidogo na wa mafundi wa hapa ambao watatuelezea vipi ambapo hivyo. Nadhani bango kama unavyoliona lilivyoandikwa hivyo. Hapa pembeni tunawaona wafanyakazi wa eneo hili ambao wapo nje, wameamka tu asubuhi na wakaambiwa kazi hamna. Sasa hatujaelewa kipi ambacho kimeendelea. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi hali?
Safi. Vipi naye?
Safi, kwema.
Kwema. Naam, tumepita hapa tumeona kidogo kuna bango, hatujaelewa nini tatizo.
Okay, sisi ni wafanyakazi wa hapa CRJ Mwanakwerekwe. Tunakuja hapa asubuhi tunaambiwa kazi hamna. Sasa ni wiki tatu zilizopita. Tumejaribu kufuatilia kazi Wizara ya Kazi, tumeenda huko tunazungushwa mara hivi mara hivi. Tumemtafuta kamishna mwenyewe tu anatuzungusha mara hivi mara hivi. Basi leo tumeona dua haki zetu kwa kutumia nguvu na tumeshindwa namna ya kisheria tumeshindwa.
Sasa unahisi haki zenu mmezidai kwa muda gani mpaka sasa?
Tangu tunadai sasa hivi karibu mwezi sasa hivi tunakaribia. Tangu tuanze kudai.
Majibu yapi hapa mnapewa?
Majibu tunapewa tunazungushwa, tunapigwa daladala kama mpira kona tu.
Sasa ni lipi ambalo mmelichukua, hatua ambayo mmechukua nyinyi kama mafundi?
Sisi tumekuja hapa tumefunga mlango wao, hawaingii kitu wala kitoki kitu ndani leo.
Okay. Sasa unahisi kipi kifanyike labda ili nyinyi kuweza kupata haki zenu?
Sisi tunataka mheshimiwa waziri, tunamtaka waziri hapa, tunamtaka waziri wa kazi Mama Castico aje hapa.
Okay, labda awali yote ya mwanzo mliwahi kumfuata mkamwelezea tatizo hili?
Kupata Mama Castico kwa sababu tulipata kutoka kwa kamishna, kamishna akatuzungusha zungusha mpaka leo ndio tukaamua tuje tufunge mlango. Tunatafuta waziri, tunajaribu tumemuulizia waziri pale wizarani, tukaambiwa yuko baraza la wawakilishi, tukaambiwa.
Labda mkitafuta waajiri wenu ambao wamekuajirini vipi?
Wanatukataa wao, wanatuambia sio tu walikuwa wanatuuzia kazi, sisi tunafanya kazi kama vibarua hapa.
Okay. Labda tusiondoke tukiwa ni wafanyakazi wangapi ambao hawajalipwa katika huo mshahara wa miezi hiyo mitatu?
Sisi tudai mshahara miezi mitatu, sisi tulikuwa tunafanya kazi kama vibarua, tulikuwa tunajua baadaye tutalipa malipo, tunalipwa 10,000, baadaye tukajua tunalipwa baadaye 15,000 zetu baada ya kumaliza kazi. Sasa hivi naona wametugeuka wenzetu.
Okay, kwa hiyo maana hiyo hamdai.
Sheria inasema kibarua analipa 25,000 kwa siku ambaye hana fani, sheria ya nchi inavyosema.
Ndio.
Na fundi analipa 30,000. Sasa wao wanatulipa shilingi 10,000 kwa 12,500. Kwa tunadai mapunjo yetu yalobaki ili tupate kuondoka kwetu. Na sisi hapa Zanzibar ni wageni.
Okay, kwa hiyo mnadai haki zenu ambazo zimebakia, mapunjupunju yenu ambayo ni madogo madogo ambayo
Nadhani umenielewa vizuri sana, ndivyo hivyo sasa.
Okay, ushauri wako ni upi labda kwa mheshimiwa?
Sisi tunataka mheshimiwa waziri afike hapa.
Afike hapa ili kuweza kukusaidia tatizo lenu.
Haswa ndo tunachotarajia sisi, tunachotarajia kupata kutoka kwa mheshimiwa waziri.
Okay, labda hujatutambulisha kwa majina, nani tukuelewe ni kama nani katika hichi kitengo?
Kwa majina naitwa Samuel Lusega, mimi ni kiongozi katika ile kundi watu waliofukuzwa kazi.
Okay. Tukushukuru kwa time yako. Kidogo hapa tulikuwa na kiongozi wa hii habari, sasa hivi tunaenda kuongea na mafundi ambao wadogo wadogo pia nimewakuta kazi ya hii. Hii ni Nyanga Online TV, usisahau kusubscribe. Tu hapo kitu tupo na fundi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stanislaus Bazilius Msinga, ni mfanyakazi katika kampuni ya CRG.
Labda ulikuwa kama nani hapa ndani? Ni mfanyakazi wa design gani hapa ndani?
Hapa mimi nilikuwa nahusika na kitengo cha mason.
Okay, una muda gani toka uanze kufanya kazi hapa?
Almost mpaka sasa hivi na mwaka mmoja.
Okay, ni tatizo gani ambalo limekukuta katika mwaka mmoja au hili ndio kwanza tatizo la mwanzo likutokea?
Hii ni tatizo la mwanzo, lakini tatizo hili kwangu mimi nahisi ni changamoto kubwa, sababu mpaka sasa hivi hatuelewi namna ya kufanya zoezi hili kutokana na harakati zote tulizoweza kupita kwa watu wahusika wa kutatua swala hili, lakini mpaka leo hii asubuhi hakuna jibu lolote ambalo ni sahihi ambalo linamotisha kwetu sisi wafanyakazi. Sasa tumeona ni vema government iweze kufahamu hili ili kuweza kuwafahamisha hata wale wengine ambao ni wafanyakazi kama sisi kutokana na ubadhirifu unaoendelea katika.
Labda mlimtafuta mwajiri wenu hapo awali au ilikuwaje?
Mwajiri maelezo yake ni mabovu, si sahihi kwetu sisi. Sasa ili tusiweze kutafuta mengine, tukaamua tufate vyombo vya sheria ambavyo viweze kutusimamia na kutuongoza juu ya hili, lakini bado na mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kufika katika ngazi ya juu sana kwa kumpata waziri anahusika na jambo hili.
Labda unafikiria kwa kuja hapa kufunga mlango hii inaweza kuwa ni solution kwa ninyi?
Hii kwetu ni solution sababu tuna wigo mkubwa hapa. Kuna ofisi nyingi za serikali, ili inapaswa walifahamu kwamba kunaendelea nini katika eneo hili. Kufahamu kwao sisi kwetu ni msaada.
Kwa sababu kama tumeweza sisi wenyewe kwa matakwa yetu kupambana mpaka kufika hapa, hatujaweza kusaidiwa. Kwa hiyo ni movement ya sisi kuweza kwenda katika hatua nyingine kwa kipindi hichi.
Lipi lifanyike? Lipi lifanyike kwenu nyie?
Lifanyike kwetu sisi ni kuweza kupata connection kama hii ya kwanza ambayo sisi itaweza kutufungulia wigo kwa kuweza kufika sehemu husika, jambo letu kufika sehemu husika. Kwa hiyo nyie kama media, ili swala tunaliomba lifike sehemu husika leo hii au ndani ya wiki hii.
Inshallah tutajitahidi kwa hilo. Tukushukuru kwa time yako.
Amina.
Hapa katika eneo hili kama tulivyoona, mpenzi mtazamaji wa Nyanga Online TV, haya ni maeneo ya Kwerekwe, maeneo ya kuelekea mahakamani. Skuli hii kama unavyoona ni skuli mpya ambayo haijafunguliwa, jiwe la msingi liliwekewa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Kuna kazi za wafanyakazi kama tulivyoona hapo mwanzo, hivyo ndio ilivyokuwa. Usisahau kusubscribe katika Nyanga Online TV. Hii ni yetu sote, twende pamoja.